I don't need anybody to like me or to hate me to live my life. I live my life whether you like me or you don't like me. And
Rais wa Rwanda Paul Kagame wakati fulani aliwahi kusema katika vyombo vya habari wakati akizungumza na waandishi wa habari kwamba vyovyote vile, upende usipende, inaenda kuwa hivyo kwa namna yoyote. Sihitaji mtu yoyote kunipenda ama kunichukia, naishi maisha yangu, unipende ama usinipende, na nitakuwa na mtazamo wangu na nitaisema na nitafanya mambo yangu. Hivyo ninaishi sio kwa sababu ya mtu, taifa au hata mataifa yenye nguvu. Hapana, wote sisi ni watu tumeumbwa, wakati mwingine wanasema na Mungu, sijui. Hivyo kwa yeyote kuwa na nguvu kwangu, naweza kusema kwamba haiwezekani. Hata kwa mataifa makubwa hakuna, kwa sababu hawakuniumba. Nani aliwaumba wao kwani? Na tupo hapa kwa muda tu, na tukiwa na bahati tunaishi miaka 100. Hiyo ni bahati. Yeye anayesema hivyo na yeye ana muda wake tu, ataenda kama tunavyoenda wote, kila mmoja na mwisho wake. Na ndio maana siwezi kukubali kwamba kuna mmoja ana nguvu zaidi juu ya mwingine kufika hatua ya kumnyanyasa. Hata mataifa makubwa hana nguvu kwetu, namna tunavyoishi na namna tunavyofanya. Kagame ameishi kwa hilo falsafa na kuelewa hivyo, na nitajaribu kufanya kama wengine, kufanya kwa kiwango changu. Nafanya makosa, nafanya vizuri, nasahihisha, nanufaika, nanufaisha na wengine. Hivyo mimi ndio niko hivyo. Waambie hao watu kwamba mimi nimenyoka na ni mimi. Hivyo tunaweza kujadili mambo mengine.
Has powers over somebody else to the point of dictating. Even the most powerful don't have power over us, how we live, how we do. But the Kagame has been shaped by that philosophy, that understanding that, well, I try like any human being and do my best, do what I can do, do what I have to do. I may have flaws, make mistakes, own up and do good things, benefit and benefit others. And so I'm that person. Tell those people that actually to know me is not complicated. It's straightforward. It's me. Then other things we can discuss on the side.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.